Yaani huyo kaka yako mwenzako ndo nimeona saizi yangu. Afu wewe ndo unayechekesha, mimi sichekeshi. Mtu mzima unashinda kufanya mambo yako, kazi kufuatilia mapenzi ya watoto wadogo. Kulikoni? Una kazi za kufanya eh? Una kazi za kufanya? Mimi.
Sikiliza nikuambie msichana. Wewe utakuja kutia nuksi kwenye familia yangu. Sikuhitaji na sikutaki. Wewe uolewi na ndugu yangu. Labda sio mimi Jamila. Wewe uolewi.
Na mimi nakwambiaje? Kama mimi sio Lilian, basi nitamwacha Mjape. Lakini kama mimi ni Lilian, tutakufa na Mjape.
Na mimi sina shida ya kukujua wewe. Wewe nikujue mimi wa kazi gani wewe? Jiangalie kwanza ulivyo. Mtu mfupi kama wewe unakuja kutia nuksi tu kwenye familia za watu. Hem, nenda huko, mimi uolewi na ndugu yangu. Wewe vipi wewe?
Nitaolewa taka usitake. Utake, nitaolewa, utaki nitaolewa, mtu mzima kishete.
Nenda huko bwana. Kwanza unakuja kukopa, huna hata hela, lione bwana. Hatukopeshi wewe fundi. Yule kwa naye makini yule. Yule kifupi nyundo kile, kina balaa kile. Nenda dada, huna hela wewe. Hana hela yule nikupime Endelea.
Njoo bosi wangu.
Haina shida, haina shida.
Jamani, mbona nishasahau nikupima nini?
Au ulikuwa unanipima bega?
Mapenzi sia, una mapenzi sia, una mapenzi sia, yanaumiza. Mapenzi sia, una mapenzi sia, una mapenzi sia, yanaumiza.
Lina, mbona umenileta huku na sio kawaida yako? Nishazoea ukiwa na tatizo unakuja nyumbani, lakini leo kuna shida gani?
Ni kweli rafiki yangu Jasmine, nimekuleta huku mbali. Kuna kitu nataka niongee na wewe, mazungumzo na wewe. Kama uko tayari, mimi niko tayari kuongea na wewe.
Kitu gani?
Wewe ni rafiki yangu wa karibu sana na mtu wangu, kila kitu waga na kuhadisia wewe. Leo nahitaji unisaidie kitu kimoja tu. Nataka tukamteke mdogo wangu.
Mteke mdogo wako?
Na ikiwezekana tumtoe kabisa mbali na mji huu, asionekane tena maeneo haya, ili mimi nibaki huru na mpenzi wangu tu, nile maisha na mpenzi wangu. Nampenda sana mimi Mjape.
Wewe Ailati, sogea. Hivi Ailati unanitafuta nini lakini?
Nini tena jamani?
Taiti yangu sijaona juu ya kamba. Taiti yangu iko wapi?
Jamani. Kwani tatu unafanya na mimi? Tati si unavyoona unazamia nini sasa?
Ailati nakujua vizuri. Ailati umevaa taiti yangu. Ailati nataka taiti yangu.
Nimechukua umeniona. Sasa kumbe unajua kama umeenda tunaishi wawili na kama hujaona jua kamba unajua kabisa fika akachukua Hailati. Sasa unachoniuliza kitu gani? Nimeichukua nimeivaa.
Hivi Ailati wewe ukoje lakini? Hivi na mwili huo kweli ukavaa taiti yangu mimi nakukaa?
Jamani, ile si mpira na tanuka tanuka jamani.
Ailati hata kama bwana mimi nataka taiti yangu, mbona unapenda kunipanda kichwani?
Kazi. Yaani wewe una kilo cha kwa nini wewe? Una kilo cha kilomba, ukimwona mtu kapendeza unataruki, unahangaika, unatamani arudi nyuma. Mimi hapa nimevaa nimependeza, kuna mtu anajua kama nimevaa tight yako au ndio kutaka kuzalishana hapa barabarani. Wewe sikiliza, mimi naenda kwa safari zangu, nikirudi tight yako ninakufulia. Usiseme mwana mwenzio. Sijui umenielewa?
Hivi Ailati kufanya kama hapa mjini nimekuita mimi kweli? Kula nikulishe mpaka nguo zangu pia uvae. Ailati nataka taiti yangu.
Tight yako mama ninakupa, siwezi kuing'ang'ania kama yangu. Nikirudi safari zangu, nikiifua ninakupa. Usiseme mwana mwenzio kisa tight ya buku jelo sijui 2500 taratibu.
Yaani unataka umteke mdogo wako kisa mapenzi? Mimi siko tayari kushirikiana na wewe.
We jiamini, sio kwamba mimi naua, mimi nampeleka mbali tu, hatuui.
Sijawahi kufikiria kumteka mtu na wala sijawahi kumteka mtu. Kama kuna jambo lingine nitakusaidia, lakini kwa kumteka mdogo wako mimi siko tayari.
Jaribu basi kujifikiria hata mara mbili mbili, rafiki yangu. Mimi nakutegemea wewe.
Sawa, nitajaribu kufikiria kama itawezekana, na ikishindikana basi.
Na sitaki hiyo, nataka taiti yangu mpya. Yaani hiyo shaitanua mimi hapa hainikai hiyo taiti. Na ujua mwili wako na nakujua ulivyo. Hiyo taiti unakoenda ukirudi urudi na taiti yangu mpya. Na unajua nimenunua bei gani hiyo taiti?
Taratibu.
Unaona kabisa hiyo taiti ushaitanua tayari.
Wee, jamani, sijaitanua shoga yangu, ile inavutika. Ona hivyo nitoa kishepu. Mwenyewe angalia nilivyopendeza jamani, kishepu lele lele. Sio shida zangu. Ha, mama kanizaa, baba kajua kunitengeneza. Sikiliza, mimi narudi hapo maana hapo ninapoenda shoga yangu gari yenyewe adonei. Watu ngoja nile nikishiba tete yako nikishaifua nakuletea. Sikia ndugu wangu, kubali wewe.
Yaani ukirudi nataka taiti yangu na sitaki fake. Hiyo taiti nimenunua bei hairati. Na sijakununulia, yaani huku napoenda huku naona kuenda, ukirudi rudi na taiti yangu mpya. Yaani sitaki ugomvi na tutagombana.
Utakuwa sio mzima. Mwenye langu silijui nikulete taiti mpya we. Unasema kweli? Hem niache. Hapo nitoa kishepu.
Yaani huko unakorudi huko wewe.
Pendeza ndugu wangu nikifua nakuletea, umesikia?
Yaani rudi na taiti mpya, sitaki hiyo taiti. Yesu ukoje? Mimi napenda kujiendekeza hivi, napenda kama nini?
Lilian, kwa nini umeniambia tukutane huko na sio nyumbani?
Eti kama mgeni njia ametelekezwa na mwenyeji, wapi anapokwenda, mazingira bado mgeni, siri kwa dada, solution bado aioni, eti kumbe yote kupenda
Kwa sababu Mjape, hebu naomba nikuulize kitu. Kwani wewe na dada bado kuna mahusiano yanaendelea?
Hapana.
ndo nachomaanisha nyumbani.
Mimi na dada yako tushaachana. Na hata hivyo mimi sijawahi kushiriki naye kitu chochote dada yako. Tulikuwa kama rafiki tu.
Kama marafiki. Marafiki ndo anisumbue kama vile? Yaani sipendi, ananiongelea maneno mabaya. Kwa kifupi mimi sina amani. Yaani wewe kama unaona bado unampenda au mnapendana, basi endeleeni na mapenzi yenu, mimi niendelee na maisha yangu.
Hapana.
Sio siri mwenzangu leo ananitesa
Lilian, mimi nakupenda wewe na wala sio dada yako. Tafadhali naomba usije kuniacha. Na wala usifikirie hata siku moja kuniacha. Kwa sababu ukiniacha nitaishi na nani? Wewe ndio furaha yangu. Tafadhali usije kufanya hiko kitendo. Halafu mimi dada yako sijawahi kumpenda. Ila yeye ndio ananipenda mimi.
Ila mimi siumie kwa maneno anayoniongelea dada.
Lakini bwana, ngoja tu niende nyumbani, maana haiwezekani siku zote nikaa kwako tu, hata kule wa nyumbani pia naye mtu.
Lakini si tumeagana tunatoka nyumbani tunaenda wote sokoni afu tutarudi wote. Inakuwaje tumefika hapo na niambia unaenda kwako? Ulitaka nikusindikize tu au? Au hayo ndio alikuwa makubaliano yetu?
Acha niende kwanza, endapo nitakapofika baadaye baadaye nitakuja, na leo nitalala tena kwako.
Utamkuta tumalizie tu siku mimi na wewe utaenda. Au uliziki unavyokuwa na mimi.
Hamna, nalizika,
Au unachokupa mimi na mkeo ni tofauti?
Hapana. Ila tu bora tu niende tu, sababu itakuwa sio vizuri. Naomba nielewe mwali wangu.
Ila mimi nilipenda tukae wote.
Mimi na wewe tutakaa tu.
Wala usione aibu na wala usiogope. Wewe ni mwanamke na umetongozwa. Pengine kakwambia hana mke. Kwa hiyo usiogope. Mume wangu, fanya mambo yako yote, baadaye uje nyumbani.
Kumbe adui yako toki mbali jamaa,
Mimi siumii. Anakana aniongelea maneno mabaya, yani kiasi kwamba kama wewe unavyodai mmeachana, lakini mimi sioni kama wewe kweli umeachana naye. Mimi naona bado kama mna mahusiano, ila tu ni mnanificha mimi.
mume dadake
Kwa sababu gani? Wewe ni mwanaume, haiwezekani akushinde yule. Wewe ukiweka misimamo unafikiri ataendelea kutufuatilia? Hawezi, lakini wewe unaonekana bado unataka kote, kule unataka na huku unataka.
Ona mapenzi hisia yanaumiza,
Ina maana uniamini eh?
Sawa, mimi nakuamini, lakini mimi haya mambo yananichosha bwana. Yaani kitu kila siku kimoja tu, kila siku kimoja akiishi.
hisia, hisia yanaumiza.
Mimi nadhani ni hasira tu hizo alizokuwa nazo.
Eti kumbe penzi pilipili kali sometime
Kama unaniamini, basi hilo jambo niachie mimi, nitalifanya kazi na kuahidi nitakuwa mbali naye
penda sio siri, lakini mwenzangu ye analipiza kwangu alikosa nini?
na pia atakuwa mbali na sisi.
Mbona alichotaka kwangu nilimpa, kumbe mapenzi jamani, kumbe sometime nini yana visa.
Tafadhali mpenzi wangu. Basi sawa, tuondoke. Mimi naona hii sehemu sio sahihi kukaa sana. Unajua jinsi ilivyo.
Emotion, emotion of love, emotion, emotion, emotion of love. Ah, ah, ah. Kumbe adui yako toki mbali ona, huyo huyo unocheka naye ah. Kumbe adui yako toki mbali jamaa, hata ndugu yako damu ona, anamjua shemu wake ah. Analeta tamaa zake ah. Anajua mume dadake ah. Anampenda.
Kuna vitu haviko sawa. Utakapoviweka sawa, basi utarudi kuendelea na mambo yako.
Mke wangu,
Fanya kwanza mambo ya msingi.
Umemsikia alichokisema, akasema tufanye mambo yetu kwanza, utaenda tu nyumbani.
sikiza Doli nikwambie. Acha tu niende nyumbani. Ana cha wema chochote mimi ninamjua.
Kasha kuruhusu hapa.
Wewe nisikilize mimi. Wema huu kaupata wapi? Ana cha wema chochote. Acha tu kwanza mimi niende.
Ah, vipi ndugu yangu?
Fresh, inakuwaje?
Freshi, naona unaendelea na usajili wako. Nakubali sana ndugu yangu, haujawahi kufeli katika usajili wako.
Unamaanisha nini?
Naona unazidi kuopoa tu kila siku na upoa kila siku tu. Lakini mimi nakukubali. Wewe vyuma vyako vimenyooka. Yaani ukichukua kitu kitu kweli.
Samahani baby. Naomba niende nyumbani, tutawasiliana baadaye.
Sawa.
Ah. Wa. Unanyoosha.
Hivyo mwanangu una nini wewe? Mambo gani hayo unazungumza mbele ya shemeji yako? Mbona ubadilike wewe mwanangu?
Mimi nitaachaje kukupa sifa? Alafu wewe ndo mwalimu wangu. Yaani wewe kama wanakuwa wale mabosi wa usajili, wewe ni bosi wa Real Madrid. Haujawahi kufeli hata siku moja.
Acha maneno yako wewe. Hizo sifa tafuta sehemu za kunipa. Sio kila sehemu tu unanipa sifa. Hivyo unashinda hata kuangalia na mazingira jinsi yalivyo.